MBTV, dira ya maisha yako.
Sababu inayopelekea watu wengi kuingia katika dhambi kubwa la tatu. Dhambi kubwa la tatu lililotajwa katika Qur'an ni dhambi gani? Dhambi kubwa kubwa, kuna namba 1, kisha namba 2, kisha namba 3. Sasa hii dhambi kubwa namba 3 iliyotajwa katika Qur'an ni dhambi gani? Nani? Sema riba. Na mwingine atakayejaribu
Kubwa ni shirki.
Kubwa ni shirk. After shirk
Katl nafsi.
Qatl nafs.
Zina.
Amepata. Barakallahu fik. Allah asema katika Qur'an, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq wa la yaznun. Sasa tuko katika zama ambapo kwamba vijana wengi wanaogopa kuoa lakini hawaogopi kuzini, si ndio? Na tangu iendelee na watu wafahamu kwamba unaweza kufanya uzinifu na zina na ujauzito usipatikane, ndio imezidi kusahalisha mambo kwa vijana wengi kuogopa kuoa lakini waendelee kuzini. Na wazazi wengi hawakatazi watoto wao kufanya machafu kwa malengo ya kumwogopa Allah na kwa malengo ya kujichunga wasikeuke mipaka ya Allah, lakini wanawakataza mfano mabinti zao, msizini, usije ukaniletea mimba ya haraka. Sasa mabinti wanawaambia baba zao, tutazini na mimba hutaiona. Ndio saizi kuna madawa watu wanameza, kwa wanaume wanameza ili wakifanya tendo hili zinaa isipatikane, nini, ujauzito usipatikane. Na wanawake pia wanameza wakifanya kitu hichi wasipate ujauzito. Mnajua hilo? Haya ninayoyasema mlikuwa mnayajua ama ndo mwanzo mnasikia kwangu? Na shetani ametughilibu sana. Niliwahi sikia story moja, shekhe mmoja amekujua na kijana. Kijana mwambie, bwana, mimi nimezini na yule mwanamke niliyezini naye amepata ujauzito, yuko na ujauzito, mimba. Sawa. Shekhe akamwambia, yani wewe hukutosheka na dhambi la kuzini naye mpaka umempatia ujauzito. Kwa nini yale maji ya kupalilia mbegu hukumwaga nje, ulimwaga ndani? Mnanielewa? Akasema kwa sababu nilisikia shekhe akisema ukimwagilia nje ni makruh. Sasa nikaona ni bora nimwagilie ndani. Sasa shekhe akamwambia, subhanallah, yani wewe umeacha kufanya kitu cha makruh, lakini hukuacha kufanya kitu ambacho kwamba ni haram na ni katika dhambi kubwa. Na hii ndio maisha tunaishi. Utapata mwanamke mashaallah hawachi kujistiri, atajifunga niqab, lakini huyu mwanamke ndo atadansi mbele ya watu akitingisha mwili wake. Sasa ushindo huyu alimwamrisha ajifunge niqab ni nani? Na hii ruhusa yeye kudansi mbele ya watu ameitoa wapi? Yani zile minor things tunakimbilia kufanya, lakini major things hatuoni kwamba ni problem, tunaona ni kawaida. Mnanifahamu? Na hii uzinifu ni katika dhambi kubwa sana na iko na ufisadi mkubwa sana, na hasa uzinifu unaoendelea saa hii, wallahi inahatarisha maisha ya watu. Manake hata kuna watu wengine katika roho za ukatili walizokuwa nazo wanafikisha madada zetu wakifanya uzinifu na kupata ujauzito kulazimishwa wameze madawa za abortion. Unafahamu dawa za abortion za kuharibu ile mimba, na hii inapelekea hatarishe maisha yake, wengine wanakufa, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu waona aibu. Yaani mtu yuko yaona aibu kitu kama hichi kikifika kwa familia yao, lakini aone aibu yafanya jambo kama hili, na Allah tabaraka wa taala anamuona na kumtizama.
Kwa hiyo hali imekuwa wasi mpaka Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala akiongelea ufisadi wa zinaa zama zake, tofauti na zama zetu. Zama zake kidogo ilikuwa uzinifu ni mchache, lakini anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, wa mafsadatu zina munaqadatun li salahi al-alam fa inna al-mar'ata idha zanat adkhalat al-'ara ala ahliha wa zawjiha wa aqaribiha ونكست رؤوسهم بين الناس، ونكست رؤوسهم بين الناس، وإن حملت من الزنا فإن قتلت ولدها جمعت بين الزنا والقتل، وإن حملته الزوج أدخلت على أهله وأهلها أجنبيا ليس منهم فورثهم وليس منهم ورآهم وخلا بهم وانتسب إليهم وليس منهم إلى غير ذلك من مفاسد زناها. Anasema uovu na ufisadi wa uzinifu unapingana na kutengezeka kwa ulimwengu. Ulimwengu umeharibika kwa sababu ya huu uzinifu, haiwezi tengezeka ulimwengu. Hakika mwanamke akizini ataingiza aibu kwa familia yake na kwa mume wake. Kuonesha kutokea zamani wanawake walikuwa wanaolewa na bado wanazini. Nilimsikia mmoja katika rafiki zangu wa karibu sana anambia, ustadh, hali imefika ya hatari. Binti mmoja ilikuwa ana mvulana amependana naye na yotaka yeye aolewe na huyo mvulana, sawa, lakini familia haitaki. Familia ikamwambia, bana, sisi hatutaki uolewe na huyu, tunataka uolewe na yule. Sasa binti hana sei, baba ashasema, si ndio? Akasema sawa. Yule boyfriend wake wa zamani akamwambia, mbona tuliahidiana mimi ndo nitakuoa, mbona umekubali kuolewa na yule? Akamwambia, usiwe na wasiwasi, babangu ndo amenilazimisha niolewe na yule, lakini mimi nitaolewa na yule. Baada hapo nitakuwa niko huru, wewe unifanye chochote unavyotaka. Manbata, haya ndo madhara ya kulazimisha mabinti zetu waolewe na watu ambao kwamba hawawapendi. Na ni jukumu la mzazi kumshauri na kumwelekeza mtoto wake, lakini haya ni maisha atakayoishi yeye, wewe hautaishi na yeye. Kwa hiyo usimkomando wala usiwe dikteta kusema maadamu mimi nimesema ni huyu ni huyu. Hii ndo maafa inakuja baadaye. Yolewa na yule ambao kwamba hajampenda, kisha baadaye unashtukizia yotoka nje ya ndoa na yofanya mambo ya uzinifu. Kufanya uzinifu ni dhambi kubwa, lakini pale unapozini wakati wewe umeoa ama umeolewa ni dhambi kubwa zaidi. Ndio kaona aliooa ama aliolewa kizini yapigwa mawe mpaka kufa. Na sasa hii imefikia wakati ambao kwamba niliwahi kuelezwa na mzee mmoja hivi juzi, kama one week back, asema imefikia wakati wanawake wako radhi kuambia waume zao, bora ukazini lakini usiniolelee, nimekuruhusu zini na wanawake wote unaotaka, nimeridhika mimi, lakini usije ukaniongezea mke. Ni kweli ama ni urongo? Hii yote imefikia hapa kwa nini? Kwa sababu watu wamechukulia uzinifu ni kitu simple sana, ni kitu rahisi sana, na tunaelekea sehemu ya hatari zaidi. Sasa angalia Ibn al-Qayyim anasemaje, mtu mwanamke anayezini anaingiza kwa mume wake aibu na familia yake na watu wake wa karibu, na hao wote wanabidi wainamishe vichwa vyao baina ya watu. Mbona saa hii imekuwa subhanallah, kijana akienda kuposa shekhe anabebeshwa majukumu. Mpaka leo kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Yasir, leo akinieleza kaniambia, ustadh, je, kuweka chakula katika harusi ni lazima ama ni sunna? Nauliza, kwa nini nauliza swali hilo?
Asema kuna watu walioa wakakopesha michele na mafuta, mpaka sasa hivi mtu ashazaa mpaka watoto watano, lakini deni ya mchele na mafuta wakati akioa bado hajalipa. Sasa subhanallah, yani hii ndoa watu waambua wakioa wataingia katika utulivu, si ndio? Utapata utulivu na furaha, si ndio? Lakini mbona leo mtu akioa within 2 weeks yuawacha? Kwa sababu hakuna kichochoro atapita isipokuwa kila mmoja yomdai. Huyo apata utulivu ama apata stress? Akitoka tu ashaanza kuoa within 2 days, akipita huku kuna jamaa yomkojea na hela zake, akipita huku kuna jamaa yomkojea na hela zake, hana raha. Sasa kijana akienda kuposa atawekewa budget, subhanallah, ya kila kitu. Huyu mtoto wangu nimemsomesha, huyu mtoto wangu hivi, huyu mtoto. Je, mabinti wa sahihi wamesoma kushinda wake za Mtume? Wamesoma kushinda mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wale wamesoma zaidi. Sasa huyu kijana akiheshimu, akaja kabisha mlango vizuri, atambua jua hivi vile, maneno yanakuwa mengi. Lakini huyu kijana shekhe akipeana mimba in advance huwa anaozeshwa haraka sana. Mnajua kupeana mimba in advance. So unajua unachukua mshahara kabla mwezi kuisha, si ndio? Na huyo apeana mimba kabla hajaozeshwa. Unanifahamu? Sasa mwanzo akienda kuposa hakuna kitu mbaya imefanyika. Wajua, maneno kwa mingi. Lakini baada kuwa ile kitu ishafanyika, inaitwa ndoa ya mkeka. Unashangaa mtu ameolewa within 3 months ama 4 months ameshazaa. Kwa nini mimba ya kuku? Ha? Ni kwa nini mbona ameshazaa? Sasa hapa inaingia madhambi mengine. Kwanza dhambi la uzinifu, alafu dhambi la kuozesha. Ndoa hii haipiti kabisa mpaka huyu mwanamke awe amejifungua. Anaingizwa mtoto wa nje ya ndoa katika nasab, na hapo inakuwa ni makosa. Sasa Ibn al-Qayyim anasema watu wanapata aibu, mwanamke huyu wa in hamalat min az-zina, na akibeba katika ujauzito ule, fa in qatalat waladaha jama'at baina az-zina wal qatl, akimuua yule mtoto anakuwa amekusanya mambo mawili, uzinifu na mauaji. Subhanallah. Na tunasema kwamba wanawake wana huruma zaidi, lakini wao ndo ile aya sema idha almauudatu suilat. Tusidhanie ilimalizika kwa wale wanaozika watoto wakiwa hai. Hata huyo alibeba ujauzito na akameza dawa akaharibu ujauzito na akamuua mtoto tumboni, huyu pia ataingia katika wale wale. Makosa ya mtoto ni nini mpaka mtu namuua? Vipi mtu atarekebisha makosa kwa makosa? Waman yuzilu munkara bi ankara kaghasili lhaidhi bibaulin aghbara. Ukiondosha munkar kwa munkar ni kama vile unaosha nguo iliyokuwa na damu ya hedhi kupitia mkojo. Hiyo inatakasika ama inazidi kuchafuka? Inazidi kuchafuka. Sasa wewe ushazini, kisha umepata ujauzito, kisha tena wamuua yule mtoto. Allah tabaraka wa taala hifadhi familia zetu na mitihani kama hii, na wale ambao wameshafanya hivi, Allah tabaraka wa taala awarehemu, awasamehe na awaongoze asifanye tena. Ibn al-Qayyim anaendelea kutuambia, anasema wa in hamalathu zawj adkhalat ala ahlihi wa ahliha ajnabiyya. Mfano mwanamke ameshika ujauzito, ikiwa atamuoa yule mtoto atapata dhambi mara mbili, la uzinifu na kuua, si ndio? Lakini akisema hatamuua, ataendelea kubakia na ujauzito wake, bado atapata dhambi la uzinifu na dhambi la kumuingiza mtoto katika familia ambayo kwamba si familia yao. Yaani kwa namna yoyote bado yuko vile vile. Sasa akisema hatamuua, Atalea ujauzito mpaka ajifungue, ataimuingiza mtoto wa uzinifu katika familia yake, ataingiza mtoto ajnabi, laysa minhum, si katika wao. Kisha huyu mtoto atarithi. Maanake ataona ni aibu nikisema kwamba huyu bwana si wako. Leo ni wanaume wangapi wanalea wanalea wanalea, mpaka tunasikia story mara nyingine mtu amelea mtoto mpaka amekuwa mkubwa, intokea kutokea mfano atakusafiri kwenda Amerika nini wapi, unauliza na mtoto wako, wacha tufanye DNA tujue ni mtoto wako ama si wako. Ikifanya DNA haingiliani. Haingiliani vipi? Ama mashini mbovu. Lakini mwisho akija kuulizwa mama wa watoto, yasema kweli huyu si mtoto wake. Kwa sababu uhalisia ni kuwa siku zote utakapokuwa mrongo kuwa, lakini lazima kuna siku ukweli utadhihiri. Haiwezi bakia urongo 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 maisha yote, lazima kuna siku ukweli utafahamika. Hii ndo ada ya ukweli. Sasa pale unaposema utalea ile mimba na utake aibu, unaingiza katika familia ajnabi, kisha anarithi na wakati afai kurithi, na yule mtoto naye ajnabi anaonana na wale mabinti wengine, anapwekeka na wao peke yake, ananasibiana na ile family na yeye si katika wao, na hii ni katika ufisadi wa uzinifu. Juzi pale Multimedia University walikuwa wanafanyia dawa wasiokuwa Waislamu. Kuna mtoto kijana mmoja sio Muislamu akaniambia, nyinyi Waislamu mnasema dini yenu ni dini ya huruma zaidi, si ndio? Ndio. Asema kwa nini mumeweka sheria anayezini mnampiga mawe? Huruma iko wapi hapo? Mimi kitu cha kwanza kabla nimjibu nikamuuliza, je, wewe unaamini kwamba uzinifu na ndoa iko sawa ama iko tofauti? Akasema hiyo ni vitu viwili tofauti. Nikamwambia ni gani mzuri ni gani mbaya? Akasema zina ni mbaya, ndoa ni mzuri. Nikamuuliza ni kitu gani inajulisha kwamba ndoa ni mzuri na zina ni mbaya? Ni kitu gani inajulisha? Ni wewe tu kusema ni mbaya au kuna kitu itajulisha? Kitu gani inajulisha? Akasema sijui. Nikamwambia sasa mimi nitakujulisha. Kitu inajulisha ndoa ni nzuri na zina ni mbaya ni ile hukumu iliyowekwa katika uzinifu. Anayezini wafanywa hivi na anayeoa afanywe hivyo. Hii ndo alama pekee yake inajulisha ndoa ni nzuri, zina ni mbaya. Sawa? Mfano, serikali ya Kenya imekuwekea sheria, ukipita sehemu hii unapigwa fine 100,000. Sawa? Ukapita, serikali ikikupiga fine itakuwa imekudhulumu? Hajakudhulumu. Sasa kwa nini Allah amekueleza kabla hujazini, oa, ukizini hukumu yako ni hii, kisha wewe ukazini hivyo hivyo, kisha wasema kwamba Allah akuhurumii? Inakuwa Allah akuhurumii ama wewe ndio umezembea? Kwa hiyo si masala kwamba Allah dini haina huruma wala nini. Huruma ilikuwa nayo, ndio maana kabla hujafanya tayari imeshakueleza ukifanya hivi punishment yake ni hii. Na ili wewe una matamanio, lazima yale matamanio yako yakidhi, ndio Mungu akwambia basi oeni, hii ndio njia nzuri. Sasa ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala ametukataza tusikurubie zinaa kabisa. Na Allah ametuumba sisi, anatufahamu sisi, na akajua kwamba inna lirrajuli ghariza la yatasudduha illa almar'a wa inna lilmar'ati ghariza la yasudduha illa arrajul. Mwanamume yuko na shahwa na matamanio, na matamanio ya mwanamume hayaondoshi isipokuwa na mwanamke. Na mwanamke yuko na shahwa na matamanio, na matamanio yake hayaondoshi isipokuwa na mwanamume. Ama zile njia zingine za vijana mnazozitumia na shetani anatushawishi, unaona nikizini mimi ni dhambi kubwa, Lakini ukienda kujisaidia chooni tunashtuka umechukua 1 hour, tunashindwa kujisugua vizuri ama vipi, kumbe ni shughuli zingine zaendelea. Hiyo pia ni haramu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala asema faman ibtagha waraa dhalik faulaika humul aadun, sio? Alipoongea walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalik faulaika humul aadun. Wale wanaohifadhi tupu zao ni katika watu wema, isipokuwa kwa wake zao au kwa wale vijakazi waliowamiliki, hawana lawama wakiendeleza tendo la ndoa kwa hao. Lakini wewe ukikidhi matamanio yako kupitia njia nyingine, wewe ndio utaingia katika kulaumiwa. Sasa lazima tumuombe Allah tabaraka wa taala tusaidie. Na mjue kwamba hakuna mtu ambao kwamba yuishi katika dunia hii, hata awe mcha Mungu vipi, hana kitu inaitwa matamanio. Na maadamu uko na matamanio, lazima upende wanawake, kwa sababu wao ndio watakidhi matamanio yako. Sijui mnanielewa? Tuko pamoja? Kwa hiyo pale unaposema bwana mimi ni mcha Mungu sana, sishawishiwi na wanawake wala si watamani, tukwambia wewe uko na maradhi, hauna ucha Mungu. Kwa sababu katika Qur'an Allah amesifu ucha Mungu akasema, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, anayemwogopa Allah na siku atakayosimamishwa mbele ya Allah na akaikanya nafsi yake na matamanio. Bimaana nafsi iko na matamanio, lakini yeye yuipiga vita isimpelekee kumaasi Allah. Na Yusuf alayhi salatu wassalam alipotokewa na Zulaikha na akataka kuzini naye, kitu gani kilimfanya awe bora zaidi? Je, ni kwa sababu yuko mcha Mungu sana hakumtamani, au ni kwa sababu ndiyo nafsi imetamani lakini yeye akatanguliza Allah tabaraka wa taala? Hata katika wale watu saba asema washabu ama rajulun da'athu imra'a dhatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Pale unaposhawishiwa na mwanamke ambaye kwamba yuko na cheo, kitu cha kwanza kinawavutia wanaume kwa wanawake ni cheo waliokuwa nao mwanamke. Kitu ya pili inavutia wanaume kwa wanawake ni uzuri aliokuwa nao, si ndio? Wewe usiitwe na mwanamke ambaye kwamba akielekea mbele na akielekea nyuma ni sawa sawa, utafautishi yuangalia mbele ama yuangalia nyuma, unaona ni sawa sawa. Kisha baadaye asema mimi bwana namuogopa Mungu. Sio muogopa Mungu, si type yako. Unanifahamu? Unajua mara nyingine waweza kuwa washawishiwa ndio, lakini wasema alhamdulillah mimi naogopa Mungu sizini, kumbe hujapata kitu cha kuvutia, ndio maana umeacha. Lakini ukipata cha kuvutia itakuwa ni mtihani, si ndio? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mansabi wa jamal, kwa sababu hii jamal iko tofauti baina wanaume. Kuna jamal kwako ukiona ni nzuri na kuna mwingine ukiona sio. Ndio ile Majnun Laila ilikuwa akionekana amempenda mwanamke mmoja aitwa Laila. Huyo mwanamke amehama nyumba, yuko katika hiyo nyumba, lakini kila siku yeye yuja kuigusa ile nyumba, yeye ipapasa nyumba. Nini Sheikh? Asema si mimi napenda nyumba, mimi nampenda yule aliyeishi katika hiyo nyumba. Sasa watu wakiulizia aliyeishi katika ile nyumba ni nani, wakapata ni Laila. Wakajua mwanamke mwenyewe ndo hivi hivi tu, si ati mwanamke mzuri. Kwamba wewe bwana, pia yule mwanamke bwana yakubaisha hivyo. Akasema wewe hujui, ingekuwa macho yangu uko nao wewe, basi ungemuona mzuri kama vile mimi namuona mzuri. Lakini kwa sababu kila mmoja ana macho yake. Kwa pamoja. Sasa Yusuf alayhi salatu wassalam, Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, pindi yule mwanamke alipomwambia hey talak, kisha yeye akasema inni qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Mbele sema walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi.
Yani yeye pia alivutiwa kwa sababu ingekuwa Allah hajataja kwamba Yusuf pia amemtamani, ingethibitisha kwamba huyo mwanamke kweli hakuwa mzuri. Sijui mnanielewa? Lakini kwa sababu mwanamke alikuwa mzuri, kisha kando na uzuri wa maumbile yake akaongeza uzuri wa vitu vile vinaongezwa katika mwili vile. Lakini Allah tabaraka wa taala amemwogopa. Na huu mtihani wa Yusuf mpaka leo sisi tuko nao. Yule mwanamke alifunga milango yote, lakini alishindwa kufunga mlango mmoja, mlango ulioko katika moyo wa Yusuf, mlango wa wazi kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Huo ndo mlango alishindwa kuufunga. Sawa? Na mpaka leo ushawishi huu tuko nao kupitia simu zetu hizi. Waghallaqatil abwaba waqalat hayta lak. Unafunga mlango wako pale na full wifi iko, una browse tu. Si ndio? Unaangalia vitu vyako, watu washangaa huko nje, wasikia sauti yatoka na uko peke yako ndani ya nyumba. Sheikh, kunani huko wanyongo ama nini? Kumbe uko katika starehe zako wewe. Allah tabaraka wa taala tunusuru kwa mitihani hii. Idha khalawta biribatin fi dhulmatin wan nafsu da'iyatun ila al-isyani fastahi min nadhri al-ilahi wa qul laha ya nafsu inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Ukipwekeka peke yako wewe na ukawa nafsi yako inakushawishi kumasi Allah tabaraka wa taala, iambie nafsi yako, nafsi yangu ona haya, hakika yule ameumba giza ananiona mimi nikimwasi yeye katika giza. Aya man yakhlu nafsahu bil maasi wa ainu Allahi shahidatun tarahu ama takhsha min ad-dayyan tardan wa tuhramu daiman abadan liqahu tuanidu bil maasi minka maulan ala jahlin yaraka wala tarahu. Kila siku sisi tunaenda mbio kumasi Allah kwa ujinga, na tuna uhakika sisi hatumuoni Allah, lakini tuna uhakika Allah anatuona kila tunapomwasi. Kwa hiyo ili dhambi la uzinifu ni kubwa sana na hatari sana. Mtu aliwache kwa haraka, na ikiwa huwezi kuacha, muombe Allah, Allah ninusuru, nisaidie. Juzi kuna kijana mmoja amenipigia 3 days, alinipigia simu. Na sisi maadamu ni vijana kama nyinyi, ndo mnapata ujasiri wa kutupigia na kutueleza changamoto zenu, si ndio? Na si kwa kuwa sisi ni malaika hatuna makosa. Tunamwomba Allah kama vile amestiri makosa yetu bila kumuomba stara yake, atusamehe wakati tunamuomba msamaha wake. Ustadhi bwana, mimi nina mtihani mmoja kubwa sana, najutia lakini siwezi. Mtihani gani? Mimi nina mtihani wa wanawake, nashindwa kuzuia matamanio yangu. Mtihani wangu tu ni wanawake, nipatie nasaha nifanyeje ili niweze kuacha. Na hii mitihani iko kwa vijana wengi sana. Allah tabaraka wa taala tuhifadhi kwa mitihani hii. Ndio kaona Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la ya'jabu min shabin laysat lahu sabwa, hakika Allah anavutiwa na anapendezwa zaidi na kijana ambao kwamba ana damu moto ndio, lakini anajidhibiti ili aendelee kumtii Allah, kwa sababu hapo ndo damu inachemka. Ukishindwa kujizuia, hapo ndio unaharibikiwa, ama hapo ndio unatengezekewa. Nikampatia zile nasaha nilizojaliwa kumpatia, na hiyo haitakuwa ndani ya hii mada. Kitu cha kwanza kinachopelekea watu wengi kuingia katika zina ni dhaifu iman, ni kuwa na udhaifu wa iman. Mtu akiwa na iman qawi na akiamini kwamba Allah tabaraka wa taala anamuona, na akiamini kwamba Allah atamlipa kwa kile anachokifanya, na akaamini kwamba malipo ya Allah ni bora, atakuwa pale anaposhawishiwa na nafsi yake kwa maasi Allah anasema inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, hakika mimi naogopea nikimwasi Mola wangu nitapata adhabu siku kubwa na nzito sana.
Ndio kaona yule mwanamke ambaye kwamba mume wake alisafiri kwenda jihad, akaongea maneno akasema, laula makhafatu rabbi lahurrikat min hadha as-sariri jawanibuhu, lau ingekuwa si kumwogopa Mola wangu, basi hichi kitanda leo kingekuwa na shughuli, kikatingika kwa shughuli ambayo kwamba inafanywa juu yake. Lakini kwa sababu ya kumwogopa Allah, lazima uwe na imani, uamini kwamba hizi viungo ambao kwamba Allah amekupatia zitatoka ushuhuda mbele yake Allah. Allah asema katika Quran, hatta idha jauha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu lijuludihim lima shahidtum alayna qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wa absarukum wa juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardaakum fa asbahtum min al-khasirin. Sema siku hiyo ya Kiyama, pindi wale watu waovu makafiri watakujiwa na moto, wao wataukujia moto. Siku hiyo shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum, masikilizi yao na macho yao yatatoka ushahidi. Mpaka moyo utamani ni pale sikio iliposikia, mpaka moyo utamani ni pale macho ilipoona. Hizi vitu mbili ukiweza kuzicontrol, ndo moyo hautakushawishi kumaasi Allah. Ndo kila siku natakiwa asubuhi uombe dua hii, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, Allahumma afini fi jasadi, la ilaha illa ant. Angalia hapa imetoka ushuhuda nini? Masikio yao na macho yao na mili yao. Na sisi tumefundishwa kila siku asubuhi tuombe dua, Allahumma afini fi sam'i, nipatie afya katika masikilizi yangu. Si ati wewe unasikiliza haraka, upate afya, usisikilize masikilizi yako isipokuwa kitu ambacho kama anakipenda Allah. Allahumma afini fi basari, uombe Allah apatie afya macho yako usione isipokuwa anachokipenda Allah. Allahumma afini fi jasadi, mwili mzima. Hao walipokosa kupata dua hii na kumwamini Allah, kuomba dua kama hii, ndo leo Allah anasema kwamba masikio yao yatatoa ushahidi, macho yao yatatoa ushahidi na miili yao. Lakini angalia, hawajauliza masikio, mbona mmetoka ushahidi? Hawajauliza mwili, macho, mbona mmetoka ushahidi? Wao wameuliza mwili, lijuludihim lima shahidtum alaina. Wameuliza mwili, mbona nyi wewe mwili umetoka ushuhuda? Subhana malika qudus. Allah tabaraka wa taala ana uwezo wa kuongea na kitu chochote wakati wowote. Hii masikio ambayo kwamba inasikia haina mdomo, kuna siku itapewa mdomo iongee. Na hii macho haina mdomo, kuna siku itapewa mdomo iongee. Na hii ulimi unaotumia ndani ya mdomo kuongelea, pia Allah ataipatia mdomo, hiyo ulimi pia itaongea. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Kwa hiyo hao watauliza mwili, mbona umetushuhudia? Kwa sababu mwili ni kiungo pekee ambacho kwamba kinapatikana katika bodi nzima ya binadamu. Hii mwili iko kwa sikio, mwili iko kwa macho, mwili iko kwa mdomo, mwili iko kila mahali. Sasa pale mwili itakapotoka ushuhuda, itakuwa inatoa ushuhuda kikamilifu, kama ni mkono imetumikaje, kama ni mguu imetumikaje, kama kila kitu itapata ushuhuda wake. Mbona umetokea ushuhuda ewe mwili? Mwili unasema antakana Allahu alladhi antaka kulla shay. Allah ametuongelesha na yeye ndo ana uwezo wa kuongelesha kitu chochote.
Na hapa nataka niwaelezeni jambo, naomba mnisikilize kwa makini sana. Allah tabaraka wa taala ana uwezo wa kuongelesha kitu chochote, si ndio? Na hakuna kitu Allah amekiumba kina uwezo wa kusikia zaidi ya binadamu, si ndio? Na hakuna kitu Allah amekiumba vizuri kushinda binadamu. Lakini angalia, la haula wala quwwata illa billah, Allah yuongea na vitu ambavyo kwamba havina masikio wala macho, lakini akiongea mara moja tu kitu hicho inatii. Lakini binadamu mwenye masikio na macho yuongeleshwa mara 100 na hayuko tayari kutii. Angalieni aya inasema, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Haya maneno Allah alipoambia moto, Ibrahim alisikia haya maneno yakiambiwa moto? Hajasikia. Na haya maneno yaliambiwa moto mara ngapi? Mara tatu, mara nne, ama mara moja? Mara moja. Na Allah aliambia tu kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kwa Ibrahim peke yake. Na moto ikatii, ikawa bardan wa salaman kwa Ibrahim peke yake, lakini kwa wengine ilikuwa hakuna ubaridi wala salama. Kwa nini moto ina akili? Mara moja Allah anaiongelesha na hapo hapo inatii na inatekeleza kulingana na maagizo iliyopewa. Lakini binadamu Allah amempatia akili na kila kitu, kila wakati yosikia Allah amesema hivi na yuko tayari kutii na yuko tayari kufuata maelekezo. Kwa hiyo hii dhufu al-iman ndio imepelekea mtu mpaka akawa yopata ujasiri wa kuvua nguo zake na kuwa uchi kumaasi Mola wake. Hii mwili imeongeleshwa na Allah tabaraka wa taala. Na Allah ambia hawa sema, ma kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum, na nyinyi hamkuwa na uwezo wa kujificha ili hii masikilizo yenu na macho yenu na mwili wenu isigundue mnafanya nini. Hauwezi jificha ukasema mimi nitafanya mambo kisha haya isigundue, wakati hizo ndio vitu unavyotumia kufanya mambo, si ndio? Lakini kilichopelekea nyinyi mpate ujasiri wa kumwasi Allah, dhanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, mulidhania kwamba Allah hajui mengi mnayoyafanya. Wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardakum fa asbahtum min alkhasirin, na hii dhanna mliomdhania Mola wenu ndio imeangamiza mkawa ni wenye kupata hasara. Ni lazima ujue, alam ya'lam bi anna Allah yara ayahsabu al-insanu an lam yarahu ahad inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah tabaraka wa taala fichiki na chochote, kila kitu yajua na yafahamu na yaelewa. Kwa hiyo lazima uwe na imani hii na ujiulize, mbona unajificha watu wasikuone? Wakati ukiwa nyuma ya ukuta watu ndio waweze kukuona, lakini hata ukiwa ndani ya shimo Allah tabaraka wa taala yakuona. Idha ma qala li rabbi amastahyaita ta'sini wa tukhfi adh-dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini fakayfa ujibu ya wayhi wa man dha sawfa yahmini. Pindi Allah tabaraka wa taala atakapokuambia haujakuwa na haya, unaniasi mimi na unajificha na madhambi unayoyafanya watu wasikuone, na mimi ninayekuona bado unaendelea kupata ujasiri wa kuniasi, vipi utajibu siku hiyo? Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allahi wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl. Sema hawa wanajificha na wanaogopa watu, lakini hawamuogopi Allah tabaraka wa taala, na Allah yuko pamoja na wao, yajua kila kitu mpaka yale wanaoficha katika vifua vyao, katika mambo ambayo kwamba si mazuri. Idh yubayituna ma la yarda min alqawl. Kwa hiyo lazima ufahamu na ujue kwamba hii mwili uliokuwa nao Allah ndo amekupatia, usighurike ukamwasi Allah. Usikule vizuri sima na kienyeji na nyama kwa sababu uko na date leo atanitambua. Kuna watu wanalishwa na pipe mahospitali, Allah amekupatia neema, wewe wakata mwenyewe tonge na watafuna, kisha watumia ujasiri huo mwasi Allah. Ya man asaita Allah ghafilan anasita anna Allah qad a'taka ni'amun alayka kathiratun law suntaha la ata'ta khaliqaka alladhi rabbaka basarun wa sam'un wal kalamu mukammilu subhana man a'taka thumma hamaka min ba'daha taqwa ala isyanihi ya lilwaqahati kayfa taf'alu dhaka tajru'u ala fi'li al-ma'asi qasidan fatadhunnu anna Allah laysa yaraka. Wewe unamwasi Allah ikiwa umeghafilika, umesahau kwamba Allah amekupatia neema nyingi, amekupatia macho, amekupatia masikilizi, ametukuka yule amekupatia kisha amekuhami. Angalieni Allah katika Qur'an ulizaje, qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa af'idatakum man ilahun ghayru Allah ya'tikum bih unzur kayfa nusarrifu al-ayati thumma hum yasdifun. Asema Mtume Muhammad anaambiwa sema, ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allah ya'tikum bih. Allah tabaraka wa taala akichukua macho yenu msione tena, masikilizi yenu akichukua msisikie tena, wa khatama ala qulubikum, na apige muhuri nyoyo zenu zisifanye kazi tena. Man ilahun ghayru Allah ya'tikum bih, ni Mungu yupi mwingine atakayewapatia hizo vitu? Kuna Mungu mwingine atatupa? Undur kaifa nusarrifu alayati thumma hum yasdifun, angalia namna gani tunavyozibainisha aya zetu kwao, kisha wao bado wanazipuuzia na kuketi mbali. Qul huwa alladhi ansha'akum waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Yeye Allah ndo amewaombeni nyinyi na amewajalia mkawa na masikilizi na macho na moyo. Ni wachache wenye kushukuru neema hizi. Allah amekupatia na mdomo wa kuongea, wewe ukatumia mdomo wako kusema kwamba yule ana maringo mengi yule, lakini kwangu haruki, nitamuingiza boksi tu. Mshukuru Allah kwa neema aliyokupatia. Usitumie vitu alivyokupatia Allah kumaasi navyo Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo dhufu al-iman ndo kitu cha kwanza kimepelekea watu kuingia katika uzinifu. Kitu cha pili kimepelekea watu kuingia katika uzinifu, al-istima'u ila al-ghinai au ila al-aghani, watu kusikiliza nyimbo imewapelekea waingie katika uzinifu. Angalieni Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasemaje? Anasema Ibn Taymiyyah, al-ghina'u ruqyatu zina. Mnajua ruqya? Mnafahamu ruqya? Kuna ruqya, ruqyatu rahman wa ruqyatu shaitan, ruqya ya Qur'ani na kuna ruqya ya nyimbo. Sasa Ibn Taymiyyah anasema al-ghina'u ruqyatu zina, nyimbo ni ruqya ya uzinifu. Yani kule kusikiliza nyimbo inakupelekea shahwa zako zipande, utamani kuzini. Ndio huwezi pata msanii ambao kwamba yuimba nyimbo kisha baadaye ajistiri vizuri, ati yavaa vizuri na kujistiri vizuri, huwezi pata. Utaona suruali anayovaa utafikiri amejiharia, ameiteremsha chini ya makalio huko. Unaona mpaka boxer aliyovaa rangi gani, si ndio? Na wanawake wanaoimba nyimbo ndo wasi zaidi. Nguo wanazovaa ni nguo za kulingania watu wazini na wao, si ndio hivyo? Sasa Ibn Taymiyyah anasema nyimbo ni ruqya ya uzinifu, na hizi zaongelewa nyimbo za zama zake, karne 5 ama 6 ama 7 nyuma, sawa? Karne 7 nyuma. Je, angekuwa ameona nyimbo za sasa ingekuwaje? Asema wa huwa min a'dhami al-asbabi liwuqu'i al-fawahishi, na nyimbo ndo sababu kubwa iliyopelekea uchafu wa uzinifu kupatikana.
Na Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala likulli khairin wa sharrin miftahan wa baba yudkhalu minhu ilayhi faja'ala al-ghinaa miftaha az-zina. Allah tabaraka wa ta'ala amejalia kwa kila khairi na shari ufunguo na mlango ambao kwamba mtu ataingia kwa khairi hiyo ama shari hiyo kupitia mlango huo na ufunguo huo. Na Allah amejalia kwamba nyimbo ndo ufunguo wa kupelekea watu kuzini. Na Muhammad ibn Salih al-Munajjid akasema al-ghina'u ruqyatu zina lima fihi min dhikri an-nisa'i wal mahabba. Nyimbo ni ruqya ya uzinifu kwa sababu ndani yake inatajwa wanawake na mapenzi. Na angalieni nyimbo zinazotrend sana, watu wanazozipenda ni nyimbo za mapenzi. Ndani yake inatajwa wanawake na mapenzi, ndio maana imeleta uzinifu. Akasema mmoja Yazid ibn al-Walid kama sijakosea, akasema iyyakum wal-ghina fa innahu yunqisu al-haya wa yazidu ash-shahwa wa yahdimu al-muru'a wa innahu la yanubu 'anil khamri wa yaf'alu ma yaf'alu as-sukr. Asema ole wenu na nyimbo, kwa sababu nyimbo yunqisu al-haya, kwanza inapunguza haya ya mtu, inakuwa haoni haya, na mtu ikiwa haoni haya basi hawezi kuwa na tabia nzuri, kwa sababu tabia nzuri asili yake pia ni haya. Wayazidu shahwa, na nyimbo inaongeza matamanio ya mtu. Wayahdimu almuru'a, na nyimbo inavunja heshima ya mtu. Ikiwa wewe hauna haya na uko na matamanio, lazima heshima yako itafanyaje? Itavunjika. Wa innahu la yanubu 'anil khamri wa yaf'alu ma yaf'alu as-sukr. Na hii pombe ni naib ya, na hii nyimbo ni naib ya pombe, na inalewesha kama vile inavyolewesha pombe. Pombe inalewesha akili na nyimbo inalewesha moyo. Ndio akasema Abdullah ibn Mas'ud, inna al-ghinaa yumbitu an-nifaqa fil qalbi kama yumbitu al-ma'u az-zar'a. Asema nyimbo inameesha unafiki katika moyo kama vile maji inavyomeesha mmea. Pombe inalewesha akili ya mtu, lakini nyimbo inalewesha moyo wa mtu. Ipi ni wasi zaidi? Ha? Ipi ni wasi zaidi? Inalewesha moyo ama inalewesha akili? Sasa Waislamu, vijana wangapi leo wako na nyimbo sana? Alafu mimi nashangaa kitu kimoja, Sheikh Abu Sumeya, walimu tunapata tabu kufundisha watoto madrasa Qur'an, unawafundisha washiki, lakini huyu mtoto akianziwa nyimbo tu hayoendelea bila wasiwasi. Wajiuliza, kwani wale wasanii walikuja kuwafundisha ama ni vipi? Ni kweli si kweli? Nyimbo yuwashika vizuri, yuimba utafikiri ni mwenyewe na haja tu wa darasani wala nini, lakini Qur'an mwalimu yofundisha shiki. Kwa sababu gani? Sasa hii imetokea nyimbo, labda mmeona kwa media, remix zake ni Suratul Qiyama, Suratul Naziat, Suratul Adiyat zimetiwa. Mnajua kwa nini zimekuwa hizo? Ni kwa sababu waonekana wengi wanaosupport nyimbo ni Waislamu. Ndio maana wakajua Waislamu wanapenda Qur'an, ikabidi ipiwe remix za Qur'an ndani, labda mtapenda zaidi. Mara nyingine hao maadui zetu wanafanya mambo yanatuumiza sana, lakini tukija kuchunguza sisi ndio tunawapelekea wapate uhuru na ujasiri wa kufanya hayo mambo, kwa sababu asilimia kubwa hao wanapata pesa za nyimbo, wanafaidika nazo. Ni sisi vijana wa Kiislamu ndio tunafanya wapate, kwa sababu ukiangalia video zinazowekwa za nyimbo na video zinazowekwa za mawaidha, utapata nyingi zile za nyimbo sisi ndio tuangalia, za mawaidha tuangalia. Tunawainusha kiuchumi na tunawasaidia. Ndio maana umeona majority ni Waislamu wanapenda nyimbo zetu. Sasa wakawafanyia jambo ili mupate kupenda vizuri.
Na hii ndio msiba ambao kwamba tuko nao. Masahaba ridwanullah alaihim walikuwa kidogo sana. Kati yetu sisi na masahaba ni kina nani wengi? Sisi wengi, si ndio? Lakini mbona pamoja na kuwa wao walikuwa kidogo, ilikuwa dini inaheshimiwa, na sisi tuko wengi, dini inachezewa. Unajua kwa nini? Kwa sababu heshima ya dini wakati wa masahaba ilidhihirika na vitendo vyao, na heshima ya dini wakati wetu inadhihirika na maneno peke yake. Si ni kweli si kweli? Sisi tunaongea haifai, mnachezea dini yetu hivi na vile. Ndiyo mnaongea kweli haifai, lakini ukija kuangalia hii dini mnaoiongelea kwa midomo yenu, je, kwa action zenu ni kweli nyinyi wenyewe mna respect? Wanaongoza kula mali ya riba Waislamu, wanaongoza kukithirika club Waislamu. Na ukitaka kujua hilo, waulizeni watu wa club ndani ya Ramadhani wanapata hasara kiasi gani. Ingekuwa si Waislamu wangepata hasara kweli? Lakini mbona wanapata hasara Ramadhani? Lakini ile hasara unaipata mwezi mzima inalipika kwa siku moja tu ya Eid peke yake, si ndio? Sasa shekhe, sisi hii dini imebakia tu kwa midomo yetu, kwa vitendo hakuna. Ndo maana maadui zetu wameichezea, wakaifanya wanavyoifanya, pamoja na kuwa tuko wengi. Na Mtume alisema kwamba tutakuwa wengi na dini inachezewa, lakini wingi wetu ni kama wingi wa mapovu. Mapovu ya bahari yanaweza kupendua meli kweli? Haipendui. Kwa hiyo kitu ya pili ama sababu ya pili iliyopelekea uzinifu kukithiri ni nyimbo. Hii nyimbo ndio imepelekea. Ndio Allah akasema kwamba nyimbo ndio inapoteza watu. Wa minan nas man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa. Hii lahwa alhadithi watu wanatumia, wananunua kwa pesa zao. Ikitoka tu nyimbo latest, tena mtu ambaye mtu wa cyber kabisa, ikitoka latest usikose kunipigia tena. Hao wanakuwa wakarimu sana. Ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi'idhni. Ikitoka tu wachelewe hata dakika 5 ushapigwa simu. Ile nyimbo ilikuwa ingojea kwa hamu, ukiona tela yake, trailer yake ishatoka. Mtu alipa pesa, vitu hivi vya haramu apate. Wallahu almusta'an wa alayhi tuklan. Liyudilla an sabilillahi bighairi ilm. Hizi nyimbo zinatupoteza na barabara ya Allah tabaraka wa taala bila elimu. Kwa hiyo kitu cha pili inapelekea uzinifu ni nyimbo. Kitu cha tatu na cha nne tamaliza na hayo. Sijui mnaswali isha saa ngapi? Saa 2 kamili. Kidogo tutaongeza. Kidogo tutaongeza. Kitu cha tatu na cha nne kinachopelekea uzinifu kukithiri, kuna vitu vingi lakini tutamaliza na hiyo. Kitu cha tatu na nne inapelekea uzinifu kukithiri ni alqabaliya, ukabila. Watu wanaozeshana kupitia moja katika haya mambo mangapi? Manne. Abdullah ibn Mubarak, babake alikuwa anaitwa Mubarak. Huyu babake alikuwa ni slave. Abdullah ibn Mubarak ni msomi mkubwa, lakini babake Mubarak alikuwa slave. Bosi wake akamtuma akamwambia, nenda shambani, nataka unilimie huko, nitakuja. Nenda shambani, amelima amelima, ameketi. Ilikuwa hiyo yuangalia shamba la zabib, inab. Sawa. Baada ya muda bosi amekuja shamba, ametembelea shamba, amwambia Mubarak, niletee tunda, niletee tunda. Mubarak akaenda kuchukua matunda akamletea. Akimletea tunda kila machungu, akamwambia Mubarak, bwana lete tunda tamu, achana na haya machungu. Mubarak akaenda kuchagua chagua tena akileta kila chungu. Akamwambia tena mara tatu, nenda kalete tamu hii yote umeleta ni chungu. Akileta tena ni chungu zaidi. Yule bosi akamwambia Mubarak, wewe vipi wewe? Nimekutuma muda huo wote, unaishi hapa shambani, uko hapa, hujui tunda chungu na tunda tamu, waniletea tu chungu chungu.
Akaambia, bosi, umenituma nije hapa shambani, si kuonja matunda yaliyokuwa hapa. Umenituma ili niyachunge, niangalie, niyapalilie, wala hukuniruhusu mimi niyale. Kwa hiyo mimi sijawahi tangu nije hapa shambani kula hata tunda moja, ndo maana sijui chungu wala tamu. Uaminifu huko kweli sahihi. Bas yule bosi aliposikia hivi alivutiwa na alifurahika sana na Mbarak. Akamwambia Mbarak, na jambo nataka unishauri. Mimi niko na binti yangu natafuta mtu wa kumuozesha. Nimuozeshe nani? Ni nani wafaa wewe binti yangu? Wallahi sasa kuna wanawake wako katika mateso. Mnajua mateso gani? Hawako katika ndoa na hawajaachwa, lakini wako kwa mateso kwa sababu hii ya kuangalia pesa nyingi. Wanaume wanawatesa wanawake. Mtu akifikiria nimetoa pesa nyingi na huyu mimi simpendi tena, nikimwacha ataondoka na mahari na kila kitu. Sasa hamuachi, lakini yomtesa. Yule mke akamwambia nipe talaka yangu, anambia nunua, nunua talaka, si ndio? Mnanielewa? Nunua talaka. Yule mwanamke hawezi nunua talaka, na huyu mume hawezi muacha, na huyu mume amchukulii kama mke, yomtesa tu. Sasa yobakia yuko ndani ya moto, yaungulika, hawezi toka kwa sababu alichukua mapesa mengi, hawezi rudisha sasa, si ndio? Hawezi rudisha. Na huyu mume yona nikimwacha bila kurudisha itakuwa nimeenda hasara mimi. Sasa ili nisiende hasara, bora niendelee kumtesa mpaka siku ile atarudisha mahari yangu. Wacha naumia. Lakini ingekuwa mahari ni rahisi na umeona huyu mume akufai, hawezi kukuacha, wamrudishia tu na mnaachana kwa amani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema aisaruhunna mauna abrakuhunna, yenye gharama chache ndio yenye baraka. Na wallahi kulingana na umri wangu mdogo mdogo katika ndoa, labda niko na 11 years only, lakini nimeona katika kuelewa kwangu ndoa nyingi 95% iliyokuwa rahisi imedumu, lakini pia 95% iliyokuwa na gharama kubwa imeharibika haraka. Kuna mama mmoja niliwahi mwambia, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aisaruhunna mauna abrakuhunna. Sema nyinyi wacheni kutuletea, nyinyi mashaka mnajitafutia zenye favor favor. Akanambia angalia Nabii Allah Musa ameozeshwa baada ya kufanya kazi miaka ngapi? Miaka 8, si ndio? Miaka 8 amefanya kazi ndio akaozeshwa. Piga hesabu, ingekuwa hiyo kazi kila mwezi walipwa 3000. Kwa mwaka mzima ingekuwa pesa ngapi? Ingekuwa 36,000, si ndio? 36,000 piga times 8. Musa ametoa pesa ngapi hapa? 36,000 times 8 karibu ya 200,000, si ndio? Ama zaidi, si ndio? Manake 36,000 times 8 ni karibia 300, kweli? Sasa huyu Musa amebeba mahari karibia 300, wewe unataka rahisi rahisi tu. Nikamwambia sisi tumeamrishwa tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Musa akija atamfuata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ndio? Sasa hii mambo mengine tuache. Kuna kijana mmoja nimwambia bwana fanya bidii uoe. Akaniambia kuoa kumekuwa ghali, vijana tuhangaika, tuitishwa 200,000, moja hatujaishika, taumia kikweli, ndo mabaya yakazuka. Yani subhanallah, zama za masahaba ilikuwa ucha Mungu uko juu na ndoa iko rahisi. Zama zetu machafu yako juu na ndoa iko ghali. Mwalimu wangu mmoja akasema, waacheni waolewe, msiwafanye mitaji, wanachotaka wapewe, si nyumba, gari, bajaji, wakijua hata wewe ila mimi sikitaji. 500,000 milioni mahari ya mshwari, kwani haya muyaoni mahari nyumba gari, 500 mfukoni yaibua hatari. Yani mtu akiwa na 500 atamaliza shughuli yake, lakini akiwa na 50,000 atashindwa kupewa ya halali. Ya haramu kwa 500 utaipata, lakini ya halali kwa 50,000 upati. Ni kweli si kweli? Sasa shekhe, tuhurumieni vijana wetu, tuwasailishieni ndoa zao.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.